Sunday. Let's stick with the football, but now let's move to the Women's Premier League. And Gaspo beat Wadadia 5-0 in the Women's Premier League playoff to seal a place in the league semi-final, where they will face Vihiga Queens on the 25th of June. Elizabeth Wambui scored a hat-trick while Corazon Aquino bagged a brace.
Game imekuwa poa despite we've lost. We fight, tumefight our best. Like okay, vile tumekuja playoffs tumelack key players like our first juggle amekuwa injured, amekuwa plaster, our striker wengine wako na injuries, but tuko na team poa, like tuna psych up next time tukikuja playoffs we'll do our best. Like we are the best team, like best team lose. Yeah, tumekubali tumepoteza, but we fought.
First, we are happy tuko semis and as we take kila game kwa nini at a time. Now we are next to semis. Hii week, hii the shortest time I think ni short. Tutakuwa to work on some areas ndio ikuwe a bit more compact, then ikuwe sasa tuko more stronger.
Now still in the Women's Premier League, Nakuru Queens defeated Ulinzi Starlets 5-4 on penalties after a 2-2 draw in normal time, and therefore they advanced to the semi-final of the Women's Premier League playoffs.
We scored a clear goal there because the keeper alipunch, ikakuwa hapa, my striker akaenda akafinish, it was a goal. The other side hapa kumekuwa na virimbi nini, players wangu wamefanyiwa mambo mingi, but it is part of game. I accept the defeat.
Game imekuwa poa hadi venye nyinyi mmeona tukianza game tulikuwa on peak, tulianza game vizuri kwa pressure poa. Wachezaji wangu walikuwa ready kuhandle Ulinzi Starlets na walikuwa wamejipanga vizuri sana kwa handle. So actually Ulinzi Stars venye walisawazisha bao yenye tulikuwa tumefunga, uliona walitupiga pressure, wakakuja wakatuongeza bao, whereby hiyo bao ilitoa wachezaji wangu kidogo game, but after first half, second half before tuanze nikaongea na wachezaji wangu vizuri, and actually venye walirudi second half walisikiza ile instruction yenye tulipeana kwao, na hizo instruction wakakuja wakaziweka on play, and at the end of the day umeona ziliwork, wakakuja wakafunga bao ya pili na tumefika pia ikaenda draw, ikafika tuende mapenalty. I talked to my goalkeeper, I instructed her venye anaweza fanya ndo at least atutolee hata penalty moja, and actually she has done it. At the end of the day tumepata ushindi.
Betting Control and Licensing Board CEO Paul Mbugi has called on Kenyans who gamble to exercise responsible gambling.